Nimesema tu nije niwasalimie na kuwapa pole, na hilo nimeshawapa pole, lakini kuangalia bweni. Sasa hivi nimetoa maelekezo, hilo bweni lenu kesho asubuhi mafundi wataanza kazi ya kubomoa vizuri na kuhakikisha, na kesho vifaa vitaanza kuja, na baada ya wiki mbili, sawa sawa, baada ya wiki mbili nitakuja kuangalia na nitakuja kuwasaidieni magodoro kurudisha kwenye mabweni, sawa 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 sawa. Mmenielewa vizuri? Hebu walionielewa wafanye hivi mkono kwa mkono mmoja hivi. Unaona mitano ni maana yake ni nini? Kama mnafundishwa na walimu vizuri sana. Mitano maana yake ni nini? Mama Samia miaka mitano ngapi? Mnamjua Mama Samia? Si mnaona jinsi anavyotengenezeni shule? Sasa mimi ndio, sisi ndio wale wasaidizi wake sasa. Ukisikia wale machawa wa Mama Samia, unajua machawa wa Mama Samia ndio sisi sasa, wale machawa sasa. Bro Max ndio sisi. Sawa sawa? Yaani tukisikia jambo limetokea mahali fulani kabla Mama Samia hajapiga simu, sisi tumeshakuja kumwakilisha na tunajua kumsemea. Hivi wangapi 25 watampa Mama Samia kula? Hebu nyosheni mkono niwaone. Mtapiga kweli kura, mtampa? Mtampa eh? Ah, kuna mmoja amesema kwa roho nyeupe kabisa. Na mimi nimekuwa mpigieni makofi na kwa hivi. Najua mmeshika vitu vingi mkononi hamtaweza kupiga. Kwa hiyo ni wapeni pole. Nataka kwenye mawazo yenu yaondoke ile sura ya nini? Ehe. Yaani ondoeni, nasema mimi kama mwenyekiti wenu wa halmashauri, ndani ya wiki mbili mmerudi kwenye mabweni. Kuanzia kesho asubuhi mabweni yataanza kufanyaje? Kuanzia kesho itaanza kurekebishwa na diwani wenu huyu yuko hapa, atakuja na mafundi, na kesho vifaa vyote vitaanza kuja, na baada ya muda mchache mtarudi kwenye bweni zenu nzuri, mtamaliza wakati mnaenda kufanya mtihani mmetoka kwenye bweni lenu.
Napenda kuchukua nafasi hii kusema asante kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyoona jinsi inatujali. Tokea moto umetokea ule usiku walikuwepo hapa, walituonesha upendo na kututhamini wao kama wazazi wetu. Na tukio lile limewagusa wao kama wazazi wetu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wanafunzi wenzangu napenda kusema asante. Pia leo tumemwona mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli ametutembelea na ametuletea baadhi ya mahitaji ambayo tumeletewa leo. Tunapenda kusema asante sana na Mungu awabariki na wazidishie zaidi ya hivi ambavyo wametuletea leo. Na pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.